Hi ladies and gentlemen. So guys, ndio nimetumiwa hiyo video. Ndio nimetumiwa video ya huyo Winnie Kwamboka. Kumbe guys, Winnie Kwamboka ni dalala mkubwa, amekaa Saudi Arabia 8 years. Ni dalala na bado ni kemboi. Sasa story yake ndio nimeipata vizuri guys, hakukuwa kwa contract. Imagine guys, hii video yenye mnaona hapa. Imagine guys, alienda kukemboisha wasichana. Hiyo ofisi nimeambiwa, niko na details zote guys. Alienda kukemboisha, imagine unaenda kukemboisha wasichana kwa ofisi. Eh? Unaenda kukemboisha wasichana kwa ofisi. Guys, huyu Winnie alikuwa ameenda kukemboisha wasichana ofisi inaitwa Aiwa Marid ama Hemar. Aiwa Marid Ema ama Hemar. Hiyo ofisi inaitwa hivyo. Sasa vile alikuwa ameenda kukemboisha wasichana, Jesus, kikampata, akashikwa, akawekwa kwa hostel, akapewa punishment, akaosha nini hostel mzima. Alafu sasa juu already wasichana walikuwa yani, guys, nyinyi kwa nini mna riskingi hivyo na mnaona hamko Kenya? Saudi Arabia sio place ya kuriski hivyo guys. Haki nimesikia vibaya, nimesikia vibaya. Imagine guys, akiwa kwa hiyo hostel wakamweka nini, wakamweka after amepewa hiyo punishment, ikasemekana sasa anapelekwa police station aende akashtakiwe. Imagine after before apelekwe, wasichana wenye walikuwa kwa hiyo accommodation wakafunganisha mashuka, alafu wakanini wakamwambia ateremke na hizo shuka kwa dirisha, so akaenda kuteremka hivyo, hapo ndio ameanguka, alafu akaumia. Imagine alianguka saa ngapi? Kutoka saa 2 mpaka saa 9 nasikia amekaa hapo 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 nje mahali alianguka. Alafu mnajua nini jua ya huko. Imagine alikuwa hai, Alikuwa hai guys. Yani hiyo video imenifanya mpaka nikaogopa. Alianguka pu, akavunjika mgongo na mkono. Polisi wakakuja wakampea first aid, lakini he didn't make it, akakufa. Haki Winnie Kwamboka, may the soul of her rest in eternal peace. Lakini hiyo ni kifo ya kujitakia haki, lakini at the same time naweza sema mtu ajuangi mahali atakufia we. Yani wazazi, yani imagine nimeona sister yake akilia akisema sasa Winnie amekufa, alikuwa amesema atajengea mamake, Winnie ameacha kamtoto, sister yake ndio ako na mtoto wake yake. Jamani wa Kenya, haki wacheni tusikue tunafanya hizi vitu. Kukemboi ni kama sio, ni kama kumelaaniwa. Ni kama hata saa zingine ukikemboi boss wako huwa anakulaani, anakasirika. Hai, mimi haki nimeona hiyo video manzi, nikasikia vibaya sana. Hiyo video na sio mara ya kwanza wasichana nini kufunganisha hizo mashuka, na mnaonanga vile Wakenya wanashindanga kuvunjika mikono na miguu na mgongo kwa sababu ya kufunganisha hizo mashuka, na ni Saudi Arabia tu peke yake. Kwani hii Saudi Arabia imelaaniwa ama ni nini guys? Hmm? Hii Saudi Arabia imelaaniwa ama ni nini? Wanafunganishanga sana sana nini deportation center wakiepa, huwa wanafunganisha mashuka hivyo, unapata mtu amevunjika. Lakini pia madalala hawafanyi kazi mzuri. Madalala hawafanyi kazi mzuri guys. Juu wao they are the reason as to why our Kenyans are suffering. Juu Wakenya wengine na wao wako na tamaa. Imagine mtu hajateswa, asha nini? Ashasema atakemboi. Sasa hiyo ni nini na mtu ateswi? Ni ile tu anataka pesa mingi. Yo, aki mimi I'm totally confused. I feel so bad vile huyo Mkenya amekufa. Winnie Kwamboka haki nimeona kama huyo ni sister yake ako hivyo, na je mamake ako aje guys? Mamake ako aje? Saa zingine unapata ni sisi tu tunawapea wazazi wetu mizigo mizito. Hmm? Guys, mimi nasemanga choices have consequences. Choose what you choose very wise and be think about it. Take a second thought about it. Yes, ulikuwa unateswa.
Ukapigia agent akakataa kushika simu. Ulienda kwa police station. Eh? Na guys, kuna kitu nitawaambia, ile siku utajipata Saudi Arabia na umekosana na boss wako na ukaepa ukaenda police station ama kwa ofisi, usiwahi taka, usiwahi, tafadhali usiwahi rudi kwa hiyo nyumba. Ukitoka unakuanga umetoka. Juu guys, the moment utarudi kwa hiyo nyumba, they will start mistreating you, kwa sababu watakuwa wamepewa chance ya kukufanyia vile wanataka. Juu watajua ofisi, hata tukikupeleka kwa ofisi watakurudisha huku. So guys, usijaribu kurudi kwa hiyo ofisi, usijaribu. Na guys, munipee dawa ya pimples. Aki guys, niko na pimples. Si mi nikikula nyama nashikwa tu na pimples. Sijui munipee dawa ya nini ya pimples. So guys, mimi nilikuwa nimekuja tu kuwaambia nimepata full report. Juu nikifanya video ya kwanza mi sikuwa najua alikuwa Kemboi ama alikuwa kwa contract. Juu kuna wale walikuwa wanasema alirushwa na madam, but right now nikapata mpaka video footage wa Kenya wakimchukua video wenyewe kwa wenyewe. Lakini inaumanga guys, inaumanga. Yani imagine mtu alienda Saudi Arabia, imagine wewe jieke tu kwa hizo viatu. Umeenda Saudi Arabia, alafu unarudi tena kwa casket. Unajua kuna wale wachawi wa huko kwenu wanafurahia, mamako ndio huo analia, babako analia, mtoto wako, sister zako, baba ye, yani kila mtu tu analia. Yani watu wanasema, unajua wasemangi huko Saudi Arabia wanasemanga guy, huyo mtoto wa nani anafanyanga kazi majuu, ako majuu, na wajui vile huwa tunatesekea huku wake. But anyway, it's okay. Ni hiyo mimi siwezi sema ni mipango ya Mungu. Nilikuwa nataka kusema Mungu ametaka hivyo, lakini hiyo sio mipango ya Mungu. Hiyo ni ile tu kifo ya kujitakia guys. Juu guys, hizi shuka zenye mnafungulianga kila siku tunaonanga watu wamevunjika miguu, wamevunjika spinal cord, wamevunjika mikono na mnaendelea tu na kufunga. Sio tu ni kifo ya kujitakia. Ni kama tu kusema wacheni niingie kwa kaburi munifunike mchanga. Wakenya wenye wako Saudi Arabia guys, usiwahi taka kufungiwa hizo mashuka. Tafadhali usifungiwe hizo mashuka. Enough is enough by the way. Kukemboi, mi siwezi ambia mtu asikemboi ama akemboi. Lakini Winnie Kwamboka amekufa kifo ya uchungu sana. Hiyo jua iliku guys, ukiangalia hiyo video polepole utaona tu akijishika, anaonyesha nini au mapolisi, anawaonyesha mahali kuna uchungu. Ni uchungu sana guys. So guys, let me know what you think about this video at the comment section. Don't forget to subscribe, share, like and turn on the notification bell in case you are new to our channel. Yeah. Kuna mtu mwingine nagoja hapa. Sijui atakuja saa ngapi guys.
カードが挿入されていません。
So, nagojea mtu hapa guys. Cheni niende. Thank you so much guys for that information. Hivyo ndio tunafaa kuwa tunasaidiana. Juu watu walikuwa wameharibu CV, wanasema ati alifukuzwa, alitupwa na Mwarabu. Kumbe sio Mwarabu alimtupa, ni dalala, ni mkongwe, ni dalala mkongwe. Alikuwa anaenda kukemboisha wasichana. So guys, I'm waiting for someone here. Kumbuka kuna mtu alikuwa ameapply kazi kitambo, so ndio tunangoja tumpeleke job. I'm also waiting for my sister mwenye ako huku, mwenye tumewekeania hiyo job na yeye. Yeah, I'm waiting for her. So guys, tutaonana baadaye. Bye bye. I miss you. Bye. Please subscribe, share and turn on the notification bell. Guys, niambieni dawa ya hizi pimples.